Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, tunashukuru Allah aliyetujalia tukawa wenye kukusanyika nyumba yake tukufu. Hakuna sehemu nzuri ya kukutana, ndugu zangu Waislamu, kama msikiti. Msikiti ndio sehemu Allah subhanahu wa ta'ala ananipenda juu ya hii ardhi. Kwa hivyo twashukuru hudhuri wenu, tunashukuru hudhuri ya wageni wetu ambao waalikwa. Tunaye shekhe wetu Sheikh Juma Mombo kutoka sub-county ya Matungu kule Kakamega County. Shukran Sheikh wangu kwa kutuitikia. Tunaye leo pia daktari ambaye atazungumza masala ya afya, maana miongoni mwa vitu ambayo dini yetu ya Uislamu imeweka kipaumbele ambayo ni lazima ulinde uhifadhi ni afya yako, si ombi, ni lazima. Karibu daktari, karibu sana daktari. Tunaye pia chairman wa vijana kwa sub county ya Bunyala, karibu pia chairman Uthman. Tunaye vile vile chairman wetu wa maimam kwa kaunti yetu ya Busia, na vile vile mmoja wa viongozi wa chama chetu cha Al Khairat ambayo leo kwa hii shughuli inaongoza na inaendeleza, tukiungana na watu wetu wa Sio Port ambaye ya kwamba alhamdulillah tuko na wao leo kwa hii semina ya vijana ambayo tarehe hii ya leo tarehe 8 inafanyika. Jazakumullahu khairan, karibuni, karibuni. Lengo ya Alkhairati ni kuelimisha vijana, kuelimisha vijana ili wawe wenye kujua dini yao, wawe wenye kushikamana na dini yao, wawe wenye kuelewa wanatoka wapi na wanaenda wapi. Kwa hivyo ndugu zangu, karibuni sana. Bila kupoteza wakati, tunahitaji utulivu wenu. Utulivu ni kitu ya maana sana na ni kitu ya muhimu sana kwa muda kama hii, ndugu zangu. Bila kupoteza wakati namba dakika 5 aongee chairman wetu wa vijana kule sub county wa Bunyala kwa kuongelea dakika 5 peke yake ya kwamba umuhimu ya kijana kuwa na msimamo katika dini. Dakika 5 tukiendelea insha Allah taala. Najua dakika 5 yeye huwa haimtoshi, najua, lakini kwa sababu tu ili ajaribu afanye dakika 5 hiyo, kwa sababu muda wake itakuja baadaye rasmi kwa kufunga kikao insha Allah taala. Karibu.
Shukran, jazakallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, assalatu wassalam ala ashraf al-anbiya wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Sifa zote nzuri ni zake Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kikao hii nzuri kwa ajili ya kujikumbusha juu ya dini yetu. Kwa dakika hizi 5 nilizopewa, labda nitoe shukran kwa wale ambao kwamba wameorganize kikao kama hichi, haipatikani katika maeneo mengi. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala walipe kila la kheri. Kwa sisi vijana ambao kwamba tumeattend, dini yetu hii ndiyo dini tu ambayo Mwenyezi Mungu anaijua, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amethibitishia watu ya kwamba atakayekuja na dini yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama isiyokuwa hii dini, atarejeshewa hiyo dini yake, bimaana hana mahali pa kuenda. Most of us today katika hii dunia tumekosa kuipenda dini yetu na kukuwa na msimamo ndani yake kwa sababu ya kutojua thamani yake, umuhimu ambao iko ndani yake. Tukaona ya kwamba yale ambayo kwamba shetani ametuwekea rahisi, kwamba Uislamu inakataza hii, inakataza hii, inakataza hii, lakini ile dini nyingine ama wale watu wengine wametuachia hii ni kawaida watu kufanya, na yale ambayo kwamba Uislamu inakazia watu wasifanye ndiyo inayofanya nini, inayofurahisha nafsi. Nafsi kila mara, na Mwenyezi Mungu ametahadharisha, yaamurukum bisu, inaamrisha tu maovu. Nafsi yako hakuna siku ewe kama Muislamu kijana itakuja kukuamurisha kufanya mema ama kukaa katika uwema, lakini nafsi yako kila wakati itakuwa ni yenye kuamuru wewe kuwa ni mwenye kufanya maovu. Sasa ni wewe kupigana na ile nafsi yako kila wakati, ku make sure umeibakisha katika line ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini, ameridhia nayo, mpaka unapofariki unakufa kama wewe ni Muislamu. So hii darasa naomba tuwe watu wenye tuko attentive, sio kutoka hapa unaulizwa bana, ni nini ambao mlidiscuss huko ama kitu gani mlijifunza, haujajifunza chochote. Naomba tuchukue time yetu vizuri, tukue very much attentive, tusikilize walimu wetu na tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atutilie kheri na tufungulie akili zetu, atuzidishie elimu ambayo kwamba itakuwa ni yenye kutupatia manufaa. Wabillahi tawfik.
Chairman wa vijana, shukran, jazakallahu khairan. Twashukuru sana kikao, chairman ametuhimiza, na ningependa sana kama kuna kijana ambaye anaweza akatufungulia na Qur'ani, basi tunashukuru. Kuje atufungulie na Qur'an kwa sura yoyote ambaye mahala atakayowezea kwa ufupi. Kijana yoyote, kijana yoyote ambaye anaweza kutufungulia Qur'an? Hakuna? Haya, tusonge mbele. Najua kuja kama wewe una kuja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Mashaallah. Unajua mtu anaweza kudharau, kwa nini huyu jamaa amesoma Suratul Ikhlas? Na Ikhlas ukubwa wake nadhani mnaelewa na mliambiwa na sitasema na mnajua. Haya, tunaanza rasmi insha Allah taala programu yetu ya leo. Muwe makini, muwe makini namna chairman wa vijana aliwaeleza, tuwe makini, mtu asitoke ovyo ovyo. Na mbele yetu kuna cameras ambazo kama zinadabu hizi vitu, na saa hizi tuko na Zamyl TV ambaye ya kwamba ni online, ambaye inaangaliwa kila bahali saa hizi. Kwa hivyo mambo ya kupita huku na huku na nani, hiyo tayari inaonyesha kwamba hatujajipanga.
Na vile vile tuko na Al Khairat Media pia vile vile ina dub hizi vitu ili watu pia hizi muhadharati tuzirekodi. Vile wewe unaangalianga mwingine, ndio hizi pia leo watu wengine pia wanakuangalia. Kwa hivyo utulivu tudumishe, na ukitaka kutoka utoke na adabu inshallah, na tusipitepite mbele ya kamera. Namkaribisha ndugu yangu Sheikh wetu Sheikh Juma Mombo aje akaribie kwa mada ambayo ya kwamba iliyo kuwa muhimu sana kwa muda huu, ambayo ya kwamba watu saa hizi wameanza kuishi kama wanyama, wametoka ubinadamu wanaelekea kwa unyama. Kwa hivyo ndugu zangu, tutoke hali ya unyama tukuje hali ya ubinadamu ambayo Allah alituumba nayo. Bila kupoteza wakati, Sheikh Juma Mombo, karibu sana uzungumze na vijana wetu. Jazakallahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala man ursila rahmatan lil alamin sallallahu alayhi wa ala alihi al-athhari wa ashabihi al-akhyar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman ala qalila ma arahu mubalighuhu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumhimidi na kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma pamoja na ahadi zake na sahaba zake, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumtii. Nafikiri mimi si mgeni hapa, hapa nimekuja mara nyingi sana, na wale ambao wana memory nzuri wanaweza kunikumbuka, lakini wale ambao labda wamezaliwa mwaka jana, hiyo tu mwaka jana ndo sikukuja. Lakini yote ni kama mlivyoambiwa, mimi naitwa Juma Mombo, nyumbani ni Mumias, lakini ukija Matungu pia ukiniulizia utanipata. Maudhui ambayo nimepewa kuyazungumzia ni maudhui ambayo inwani yake ni zinaa. Ukisema zinaa ni jambo ambalo huwa linaeleweka, na naomba tufahamu kwamba jambo hili linatuhusu sote tulioko hapa. Maadamu umebaleghe, ukijipata katika hili, kuna kitu Mwenyezi Mungu atakuandikia maadamu umebaleghe, kwa sababu Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema kwamba kalamu ambayo Mwenyezi Mungu ameikabidhi wale malaika wenye kurekodi matendo na yale maneno ambayo sisi tunayatamka, wameiweka kalamu baada ya mtoto kuzaliwa, kalamu yao iko chini, kalamu ya mwendazimu iko chini. Lakini wakati ambapo anabaleghe, baada ya kubaleghe kalamu inachukuliwa. Ukitamka lisilofaa linaandikwa, na ukifanya lisilofaa linaandikwa. Kama vile unavyotamka linalofaa linaandikwa, na pia ukafanya linalofaa likaandikwa, pia upande mwingine inakuwa ni hivyo. Kwa hivyo zina, ukija katika Qurani utapata, kama wewe ni mtu wa kusikiliza Qur'an, unaweza fikiria kwamba zina imetajwa mara nyingi sana katika Qur'ani, kwa sababu utapata Mwenyezi Mungu anasema almalu walbanun zinatul hayati dunya. Sasa ukafikiria hapo ilivyosemwa zina, imekusudiwa hii zina ninayotaka kuizungumzia. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Tena ukafikiria zina iliyotajwa pale inakusudia zina hii inayotaka kuizungumzia. Hizi ni lafdhi ambazo ni mutajanisatun, Ambazo zinafanana katika matamshi, usipokuwa makini huwezi gundua utofauti wake, lakini zinaandikwa tofauti. Kwa hivyo unapata zina ambayo tunazungumzia ni hii zina ambayo ni moja katika madhambi makubwa, na hii zina ambayo Mwenyezi Mungu ameirudia katika Qurani, almalu walbanun zinatul hayati dunya, mali ni ya watoto, ni mapambo katika maisha ya dunia. Yaani unapata kwamba zina hii ya uharamu imepata kufanana jina na zina mapambo. Kwa sababu gani? Wanafalsafa wanasema katika madhambi ambayo Mwenyezi Mungu kayaharamisha utaona ajabu sana isipokuwa katika zinaa. Kwa mfano alhamru, kitu ambacho ni cha kulewesha, kitu hichi huwa ni pombe, kitu hichi huwa ni madawa ya kulevya. Mwenye kutumia pombe, kwanza pombe kama chang'aa, huko kwetu tunaita chang'aa na naamini pia huku inaitwa hivyo. Mwenye kuinywa ni lazima kwanza afumbe macho yake kwa sababu ya ukali wa ile pombe. Angalia, yani kumwasi Allah haupati raha katika kumwasi mpaka afumbe macho yake, alafu pombe yenyewe pia ni kali. Katika pombe zinazolewesha hakuna pombe tamu, zote ni kali, lakini walevi huzivumilia hivyo. Alafu mwangalie baada ya kulewa, alikuwa anaweza kutembea, lakini sasa hawezi, anaanguka ovyo, hata anajikojolea. Angalia wizi, ni katika madhambi yalikatazwa, lakini mtu atangoja usiku, watu wamelala, yeye ndo anatembea, anatamani akifika mahali hata zile security light zisiwe, yani atembee atembee kwa giza, afanye mishoni yake iweze kukamilika. Yani si rahisi katika kumwasi Allah isipokuwa katika zinaa. Ikija katika zina, ndo dhambi ambayo huwa inatekelezwa na watu wawili wenye kutekeleza hawapati uzito wowote wakati wanaitekeleza, inabaki ni raha tu, yaani mpaka unaweza kudhania sasa inakuwaje tena zinaa ikuwe ni haramu wakati ambapo kitendo chenyewe cha zina bado ni raha tu. Wanafalsafa wanasema ndo sababu ikaitwa jina lenye kutaka kufanana na kitu cha kupamba au cha mapambo au kilichopambwa, lakini kwa jumla bado ni haramu azina. Katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqrabu zina, katika suratu Al-Isra Allah anasema na wala usikurubie zinaa. Yaani hakusema usizini, alisema usiikurubie zinaa, ikiwa ina maana kwamba usivifanye vitendo vitakavyokupelekea uingie katika zinaa, kwa sababu kuna kabla ya zina kuna wale wabakaji, yeye anaangalia tu kisha anakwenda anatumia nguvu na kumbaka mtu. Unajua huyu aliyebakwa huyu bila ridhaa yake, mtu huyu haandikiwi dhambi, lakini wewe uliokwenda kubaka. Alafu kuna njia ya pili ya maandalizi ambayo watu watajiandaa vizuri, wakubaliane. Sasa yale yanayopelekea makubaliano ndo ameyakataza Mwenyezi Mungu, akasema usiyafanye yale matendo yatakayokukurubisha mpaka uingie kwenye zina. Na katika mambo ya kukurubisha ni alkhulwa, miongoni mwayo ni alkhulwa. Alkhulwa ni kile kitendo cha mvulana na msichana, si maharimu. Maharimu ni dada yako au mama yako mzazi. Yaani mko kwa rumu watu wawili tu, kwamba unajua tunafanyanga studies, unajua sasa labda mko college, sasa yeye anaishi chumba kile, sasa wewe umemfuata kule, yeye ako mwaka wa pili, wewe nao ndo umeingia mwaka wa kwanza. Sasa unamfuata kwenye chumba chake ili aweze kukusaidia. Nia yako ni nzuri na labda nia yake pia inaweza kuwa nzuri, lakini kuna kiumbe kingine cha tatu kisichoonekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutahadharisha akasema, na mwanaume na mwanamke wasikae faraghani pasipo kuwepo na maharimu, kwa sababu akikosekana tu maharimu, sheitani anakuja anakuwa watatu. Na sheitani kazi yake ni gani? Yeye anawaita wale watakaouitikia mwito wake ili awe na wao katika moto ambao unachoma kwa kuumiza. Kwa hivyo huku kukaa Faraghani wawili wawili, na mtu huyu ati huyu ni classmate wangu, mara huyu ni nini wangu huyu. Jambo hilo ni hatari kabisa, kwa sababu sheitani atakuja na mambo yake, ataanza kubeba ujumbe kutoka katika moyo wa huyu analeta katika moyo wa huyu. Unafikiria mambo fulani kumuhusu huyu, unadhania huyu anakudhania hivi, kumbe sheitani ndo ameyaleta katika moyo wako. Jambo lingine ambalo ni katika kupelekea ukuruba wa zinaa ni kile kitendo cha kufanya ugirlfriend na uboyfriend. Yaani unapata kwamba hatujaoana, hatujaolewa, lakini mtu ako na rafiki yake lakini wa jinsia tofauti. Walikutania college au walikutania katika hizi michezo za shule. Sasa ako na girlfriend wake, ako na boyfriend wake. Hilo jambo pia linapelekea mkuruba wa zinaa. Mara nyingi unapata amepata ujauzito, mgogoro umefika pale nyumbani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilikataza hili la uboyfriend. Akawaambia Waislamu, fankihuhunna biidhni ahlihinna, waoweni wanawake ikiwa mnaona mmefika. Wavulana wa Kiislamu, ikiwa tunahisi kwamba tumefika, tunataka kuoa au tunaona tunahisia na tumejiangalia tuna uwezo wa kufanya hivyo, sheria imetuelekeza tufanye nini? Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam akabainisha, ya maashara shabab, enyi kundi la vijana, man istataa minkumul baata, atakayeweza miongoni mwenu. Albaata hii wafasiri wamelipanua sana, sio kwamba ni ule uwezo tu wa kumstarehesha mwanamke, bali imekusanya mambo mengi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiulizwa na wale wanaume ambao wameoa, sasa tumeshaoa, haki ni zipi ambazo tunahitajika sisi tuzitoe kupatia hawa wanawake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema, antutaimuha idha akalta, ni wewe umlishe chakula, ugharamie chakula chake wakati unapokula. Wataksuha idha ktasaita, na pia umvishe nguo, umnunulie nguo wakati na wewe pia unavaa nguo. Sasa mwanaume anaweza kuwa na uwezo tu wa kustarehe na mwanamke, lakini hana uwezo wa kununua chakula, hana uwezo wa kununua nguo. Yote iko katika albaata. Alafu Mwenyezi Mungu akasema, wa atuhunna ujurahunna bilmarufin, na muwapatie mahari yao kwa wema. Ajiri iliyokusudiwa hapa ni mahari. Vile vile inawezekana mvulana na ashiki, lakini hawezi hata kulipia mahari ya msichana. Anasema mimi nataka kuoa bwana, mimi naona ni kama nitaharibika, mimi naona siwezi kuvumilia, mimi naona hata nitabaka mbuzi na kuku, afadhali tu nioe. Lakini huyu mtu mwenyewe huyu anataka kuoa, hana uwezo wa kununua nguo ya mwanamke, na ni katika sheria anunue nguo. Hana uwezo wa kukigharamia chakula, na sheria imemlazimu anunue chakula. Anatakiwa alipe mahari, hana uwezo wa kulipa mahari. Ndo Mtume akasema, man istataa minkumul baata falyatazawwaj, atakayeweza hayo ya kumhudumia mwanamke basi aoe. Na wakati anapooa Allah anasema fankihuhunna biidhni ahlihinna, waoweni kwa idhini ya watu wao. Sio kumchukua msichana mumekutana naye college kule, mnapitia huko huko kwamba mshaoana ndo mshaanza maisha, na hata wazazi wa msichana hawajui. Baada ya wazazi wa msichana kujua wakapeana ruhusa, sasa kinachofuata ni wewe umlipe huyo msichana mahara atakayoyasema, tena bilmarufin, kwa wema. Kisha akasema muhsanatin, wawe ni wanawake wazuri watakaokusaidieni nyinyi ili kujiepusha kutokamana na zinaa. Katika malengo makubwa sana ya kuoa hasa kwa vijana ni kule kuilinda tupu yako kutokamana na zinaa. Na litakuja swali sasa, kweli mimi naona nina ashiki nyingi sana, lakini sina uwezo wa kufanya 1 2 3 1 2 3 4. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha lolote, kasema faman lam yastati fa alayhi bisawm, yule ambaye hawezi kununua nguo, hawezi kulipa mahari, hawezi kumlisha mwanamke, pamoja na kuwa na ashiki nyingi, mtu huyu awe anafunga, awe anachagua siku anafunga saumu ya Jumatatu, anafunga siku ya Alhamisi, leo anafunga, kesho anakula, kesho kutwa anafunga, kesho kutwa anafungua. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mafuta mengi katika mwili ndo yanasababisha kuwa na ashiki mingi sana. Yaani unajihisi kwamba mimi natamani tu nikuwe na demu saa hii, venye mimi naona mimi sioni. Ni mafuta mengi katika mwili, na haya mafuta mengi huwa ni mengi kutokamana na kile kitendo cha mtu kuwa na tabia ya kula sana bila yani kupunguza hayo mafuta kwa mwili. Lakini unapofunga njaa huwa inakamua yale mafuta. Ndio Mtume akasema funga kama huna uwezo, njaa itakamua yale mafuta, na wakati yale mafuta yanapungua katika mwili, ashiki zinazaliwa kwa kiwango kidogo sana katika mwili wako. Sasa hautakuwa una mawazo mengi katika mambo ambayo hata huwezi kuyafanya. Lakini kuna siku Allah atakutajirisha katika fadhila zake, utaweza kulipa mahari, kununua nguo na kumlisha yule mwanamke, kisha utakuwa ni mwenye kuoa. Ghaira musafihati, Mwenyezi Mungu akasema, na isiwe ni wale wanawake ambao ni wazinifu, ni makahaba. Angalia aliyekuwa mbora umchukue kwa sababu ya kujizuia na zinaa. Kisha akasema wala mutakhidhati akhdani, wala msichukuane mkafanya story ya girlfriend, kwamba kuna binti wewe umemuweka tu mahali anakuandikia SMS, sijui nimekumiss, sukujeko, sema nitumie fare. Kuna hata wengine hapa wamekulwa zile fare pia, wametuma na fare ikafanyaje tena ikakulwa. Ushaona? Sasa huyo anayekula fare yako na huyo wewe unayetuma hicho kitendo tu, huo muungano wenu ambao mumeutengeneza, kwa sababu kuna mtu aliwadanganya ukifika miaka 18 wewe ni mtu mzima, unaweza fanya kitu chochote. Sasa vitu hivi unafanya tu, na kwa bahati mbaya wazazi wetu haswa akina baba wanapenda kuona mvulana katika nyumba yake wasichana wakiingia na kutoka. Sasa ndo anaamini nilizaa jogoo na jogoo wangu anawika mtaani. Lakini katika masikitiko makubwa ni madhambi ambayo wanakuharibia, wakikusapoti kwa hilo wanakuharibia kama tutakavyoona mbele. Na wewe usijiite jogoo, na wewe usianze kung'ang'ana. Unajua sasa jamaa wanasema ati mimi nikae tu. Sasa hii story nisipoifanya, wakati nitakuwa mtu mzima nitajua hii story inaendanga aje. Wacha mimi nifanye tu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni bora zaidi kwa manabii wote na ni bora zaidi kuliko mwanaume yoyote ambaye aliwahi kutangulia akakufa au bado yuko hai. Hakuna aliye mbora kumliko. Na pia katika kuoa, hakuna katika Uislamu ambaye anaweza sema mimi ni bingwa, nimekuwa na wake wengi na hakuna anayeniweza. Si unajua Mtume alipewa ruhusa akaoa wanawake wengi sana, na wale wanawake hakuna mwanamke aliwahi kulalamika kwamba huyu mume wangu amejiweka kwa wanawake wengi mpaka hata mimi sipati raha. Wote walimsifu na wote walikuwa wanatosheka. Rudi katika sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa utume. Vile vile katika mambo ambayo yamekatazwa ni hilo la kufanya ugirlfriend na uboyfriend, kuwa na rafiki yako jinsia moja, wavulana wawe ni marafiki wa wavulana wenzao, wasichana wawe ni wasichana wa marafiki wa wasichana wenzao, lakini isiwe tena katika kile kitu ambacho baada ya Mwenyezi Mungu kuangamiza watu wa Mtume Lut alayhi salatu wassalam, wanaume walikuwa wanawachukua wanaume wenzao. Isiwe umejificha kwamba mimi mambo ya wasichana sitakingi, si hata unanionanga tu na marafiki wenzangu wavulana, mimi unanionanga na wasichana, kumbe umeingia huko, kumbe wewe uko huko, na sisi tunafikiria mpaka mzee anakusifu, ah, huyu kijana wangu mashaallah, yaani najivunia huyu, mambo ya wasichana, mambo ya wasichana hana, yeye ni wavulana wenzake. Kumbe hawa wavulana lao utawafuata kwa kile chumba, yaani ukitoka huko hata labda utakuwa umepofuka macho. Isiwe hivyo, kwa sababu hawa ni watu wamelaaniwa, hawa ni watu Mwenyezi Mungu aliwachoma na makaa kutoka motoni zama za Mtume Lut alayhi salatu wassalam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akawalaani, na wazama hizi ni wabaya zaidi kuliko hata wazama zile, kwa sababu wazama zile walikuwa ni wanaume Wanawaingilia wanaume wenzao na kuwaingilia wanawake katika sehemu ambayo ni ya haja kubwa peke yake. Lakini wazama hizi wameextend mpaka sasa kuna pia lesbians. Tuko pamoja? Kuna mpaka lesbians. Lesbians na kina nani? Wasichana kwa wasichana. Imagine. Nao sasa wameadvance mpaka kuna wasichana na wasichana. Tokeni huko na msiingie huko. Huko ni hatari kabisa. Kwa hivyo kuwa Muislamu na heshimu sheria vile inavyokuelekeza. Kwa hivyo story ya girlfriend na boyfriend hiyo Mwenyezi Mungu ametukataza. Wale wanawake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatabiri wamekwisha kudhihiri. Sinfanu min ahli nar lam arahuma qattun, mapote makundi ya watu wa motoni bado mimi sijayaona kipindi changu hiki. Katika hadithi za kuthibitisha utumwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwao ni hadithi hii kueleza kitu zama zake, anasema hakuna, lakini anasema kuna wanawake ni wa motoni, na ilikuwa ni grupu mbili, wanaume wakatajwa na wanawake wakatajwa. Upande wa wanawake akasema wanisaun kasiyatun ariyat, na wanawake ambao wamevaa lakini wako uchi. Ukimwona amevaa lakini ukimwangalia ako uchi, unaweza kuona makwapa, unaweza kuona shingo. Sasa kuna baadhi ya vidume macho yao ikiwa yatagongana na mwanamke sampuli ile, amekwisha kabisa, itabidi amfuate, anasema huyu demu wapi huyu? Unaweza kuwa unamjua huyu, yaani kwa kumtizama. Lao ungeainamisha macho yako inavyosema sheria, ungeepuka, lakini vile umemuona tu ushamfikia, bwana, niliwahi kukuona wapi? Unajua si kwamba aliwahi kukuona mahali, hakuna mahali. Hizi ni zile ni mbinu zenu ambazo mumezibuliwe, lakini unafika yani nakufananisha na nani? Yani hizo ndo mbinu pale pa kuanzia, lakini hujawahi kumuona mahali popote. Na huyo, sasa huyu atakuwa na attentive na huyu naye ni nani ambaye anasema aliwahi kuniona? Ukipata tu huo muda, yani akakubali kusimama kukusikiliza, amekwisha. Hakuna vile atakavyotoka katika nyavu ile, kwa sababu hapa pamoja na kuwa ni Waislamu wazuri, lakini wakati mwingine tunakuwa Waislamu wazuri tu dhahir, lakini tukirudi kule utampata amelala hivi, hata amevaa kanzu yake tu hivi, ameweka earphone kwa masikio. Wewe unajua huyu anavyotoka madrasa anasikiliza Qurani, huyu anapenda sana kumsikiliza Abdurrashid Ali Sufi, sasa ndo anamsikiliza Qurani, kumbe anasikiliza muziki ya Diamond na Mbosso na wenzake. Kwa nini anawasikiliza? Kwa nini anawasikiliza? Ule upande wa huko, ili waingie katika mtego wa zinaa, wametegemea maneno ya uongo kuambiwa, si maneno ya ukweli, ya uongo. Na hawa mabwana wa hapa mbele nao wameligundua hilo. Sasa wanasikiliza ile miziki na yale maneno wanayahifadhi. Wakati anakutana na wewe, anaanza kuteremsha hayo maneno, yaani mpaka mtoto wa kike anabaki anashangaa, mimi sijawahi yasikia huyu bwana mtu ananipenda kweli, lakini kumbe hata aloyazungumza yote hakuna hata lake moja. Yeye alisikiliza tu na akahifadhi. Lakini upande wa pili umeanza kuhepa hepa, unachukua vitabu una sneak sneak nyumbani, unasema unajua nakwenda kufanya revision, tulipewa kazi ya kufanyia pamoja, sijui project sijui nini, unaingia ingia huko. Kuna mambo mengi, na ndio huo ndo mkuruba wa zinaa huo. Ukishafika kule, anakutizama, anakusifia, anazidi kukusifia, itafika katika kiwango cha kuanza kushikana. Unapata kuna alamsu inafanyika na kushikashika, wanaita kudara, mnaanza kudarana, ushaona. Na sheitani naye hawaachi. Unajua mnacheka, mnacheka, lakini wacheni kucheka, kwa sababu zinaa ukiifanya saa hii, usicheze na zinaa. Unajua zinaa unaweza kuifanya ukaomba msamaha ukasamehewa, lakini ile madhara, kwa sababu kila dhambi ni kama kiumbe ambacho kimebeba ujauzito, huwa kinazaa. Usicheze.
Baada ya kuzaa, huyo aliyezaa anabaki baadaye, atakuwa mgonjwa kidogo, atapona, atakuwa sawa. Sasa kuna kitu alichokizaa. Wewe unafikiria zinaa inazalisha nini? Mwisho wa reply, sasa tena ni kupeana miadi nyingine kwamba sasa tukutane lini tena, tena mnapanga kukutana tena. Sasa hiyo ambayo mnakutana sasa, kudarana itakuwa hiyo, yani ni kitu cha kawaida tu. Akifika kwa mlango anakaribishwa na hagi, anasongeshwa huko, anakalishwa, umenunua. Wengine hata hawa mabwana unajua sasa hawa ni watoto wa shule, nyinyi ni watoto wa shule. Baada katika zinaa kuna ugonjwa, vinywaji ambavyo wamewakorogea mkunywe, amekununulia biskuti, amenunua na juice cola, ndio vitu amekukorogea hapo. Sasa na wewe pia unajifanya unakunywaga, unakunywa polepole mpaka jagi inaishia kwa tumbo, na hizo vitu ni ugonjwa, daktari atawaambia. Kabla ya ugonjwa unaotokamana na zinaa, tayari tu kuna ugonjwa ambao umeupata kwa sababu ya kwenda kufanya vitu kama hivyo. Kwa hivyo mnacheka, lakini mimi nakusha, acheni kucheka. Oh, mkikataa chekeni. Kwa hivyo baada ya hapo kitendo kimefanyika, na zinaa ziko mara mbili. Zinaa ya kwanza ni ile ya kumwangalia tu kwa macho na ukaanza kuuma kidole, huyu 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 huyu, ukamtamani kweli kweli. Mtume saa salam amesema zinaa inaandikiwa, macho yanaandikiwa dhambi ya zinaa kwa kutizama. Ile kudara yenye ulidara ile uliandikiwa dhambi ya kushika. Kule kutembea ukaenda pia iliandikwa, na siku ya Kiyama vitu hivi vyote vitakuja kutoa ushahidi. Mwenyezi Mungu anasema alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Siku ya Kiyama utakapoonekana unajitetea sana, Mwenyezi Mungu ataziba mdomo na atazungumzisha mikono na miguu itatoa ushahidi. Sasa hebu imagine ile vitu mlienda kufanya last visit ya kushikana kushikana, mkono inaanza kuambia Mwenyezi Mungu. Just imagine, si itakuwa ni fedheha? Na siku ya Kiyama ni siku Mwenyezi Mungu amekusanya watu waliotangulia na watakaokuja mwisho, maneno ambayo hayawezi hata kusemwa mbele yetu sisi. Kwa hivyo kitendo hicho cha kutizama kwa kutamani, kushika, unaandikiwa madhambi ya zinaa. Alafu kuna ile sasa yenyewe kubwa kabisa ambayo ndo ya pili, ni kukifanya hicho kitendo. Mtu anaweza kuwa hajawahi kufanya hivyo, lakini ako tu na madhambi ya zinaa, akiangalia anatamani, wakikutana wanadarana darana, ati unajua tuta baada ya tukifanya nini, tukimaliza kuoana ndo tutafanya hiyo maneno ingine. Sasa kazi yenu ni mkikutana ni kudarananga tu, na huyu bwana akijaribu kusema jamani, si unipeko, utasema until marriage, until marriage. Ushaona, hakuna kitu unafanya, hakuna kitu bado tu madhambi mnaandikiwa, bado madhambi mnaandikiwa, madhambi ya kushika bado mnaandikiwa. Ikija katika kitendo chenyewe inakuwa na hatari kabisa, na kitendo chenyewe iwe ni mara moja, iwe ni mara mbili, iwe ni kawaida, hali inakuwa ni ngumu sana. Na ukitaka kujua ugumu wa zinaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ada zinaa min alkabair, kuna madhambi makubwa ambayo Mwenyezi Mungu amesema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, ikiwa mtajitenga na yale madhambi makubwa ambayo tunakukatazeni, kwa kujitenga nayo tutakupatieni kafara ya madhambi madogo madogo ambayo mnayafanya. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati anataja akbar alkabair, kubwa katika madhambi makubwa, hata zinaa ilitajwa ndani yake. Abdallah bin Abbas akifanyia taaliki aya hii, intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, kwamba dhambi kubwa utajuaje hili ni dhambi? Asema ni dhambi lolote ambalo baada ya Mwenyezi Mungu tu kulitaja mbele yake akataja adhabu, baada ya kutaja akataja mbele yake laana, baada ya kutaja mbele yake akataja jahannam. Hiyo ni dalili ya kuonyesha hilo si dhambi dogo, ni kubwa.
Na zinaa ni katika madhambi makubwa. Wakati Allah na wasifu watu wa janna alisema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara, watu watakaoingia janna hawaombi pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine, wala yaktuluna nafsa lati harrama Allahu illa bilhaqi, na hawaiui nafsi Mwenyezi Mungu ameiharamisha isipokuwa kwa haki, wala yaznun, na watu wa peponi huwa hawazini. Watu wa peponi hawafanyeje? Sasa wewe mwenyewe, balili insanu ala nafsihi basira, mtu mwenyewe kwa nafsi yake anajijua. Je, kwa mujibu wa aya hiyo, wewe mwenyewe tu ni mtu wa peponi au si wa peponi, eh? Wala yaznun, na hawazini. Na Allah akasema wama yafalu dhalika, atakaye yafanya hayo katika kipindi chake cha maisha, atakaye yafanya hayo akamshirikisha Allah, akaua nafsi iliyoharamishwa, na vile vile akawa ni mwenye kuzini. Allah anasema yalqa athama, na hii athama wafasiri wa Kiswahili wamefasiri kwamba atapata dhambi, wengine wakasema atapata adhabu. Lakini kuna sahaba anaitwa Abi Said al-Khudri alimuuliza Mtume sallam kwamba tunaposoma Qur'ani tunapata Mwenyezi Mungu anasema fasaufa yalqauna ghayya katika suratu Maryam, kwa wale watu ambao waliiacha sala. Mal ghayya Rasulullah, hii ghai Mwenyezi Mungu ameitaja ni nini? Mtume akatupatia faida sallallahu alaihi wasallam akasema alghai wal athama biirani fi asfala jahannam. Alghai na athama ni jina la visima viwili viko motoni, na kinaitwa kisima ikiwa ni shimo lina maji ndani yake. Kama hakuna maji linaitwa shimo tu. Sasa huko motoni tena maji yamepatikanaje kwenye shimo? Ndo tena hilo shimo likaitwa kisima. Akaeleza Nabii sallallahu alaihi wasallam ni shimo lililokusanya maji yake kutokamana na mikojo, usaha unaotoka kwa wanaoteketea motoni. Yaani watu wanavyochomeka wanatokwa usaha, wanatokwa na mate, makohozi mazito, mikojo, damu damu, kinyesi chembamba. Unaona vitu hivyo vinavyochafua roho, unaona vinavyochafua roho. Lakini aliyekufa akizini na hakuleta toba, Allah akamsamehe, hicho ndo kitakuwa kinywaji chake. Kuna mzinifu mmoja alisema, mimi sitawahi kunywa hata wakinipatia. Unawezaje kunywa vitu kama hivyo? Na hata tu wewe hapa tu, hata tu ukiwa tu tumekushika umezini, tukaleta hapa glass ama tukaleta hapa jagi, mtu mmoja akakuja akakojoa ndani, mwingine akatema ndani kohosi zito, mwingine akafinyia ndani kidonda chake. Wakikupatia utakunywa? Lakini tukitafuta watu wa miraba minne, unaona watu wazito wa mwili, eh? Kama kina nani hapa, eh? Ah, kama ule mheshimiwa wetu wa TV ushaona, alafu wawe watu wanane wakija wakushika wewe, wamesema sisi tunataka tu kukunywesha, utakunywa ama utakunywa, eh? Na ndo hivyo Allah alivyosema, wayusqa mima'in sadid, wayusqa, ushaona, na watanyweshwa. Hapana, utapewa kwa hiari, si utakataa. Sasa watakushika na utakunywa kwa lazima. Jagi ikishaishia ndo wanakuacha. Sasa kuna ile kitu inaitwanga, sisi huko kwetu tunaitanga kuvietsekala. Unajua kuvietsekala? Sasa hiyo ndo kitu wamekuachia, eh? Unarudisha ile ladha ya kitu chenye umesha dai, weka kwa tumbo lako, lakini unafikiria ni kitu gani? Unabaki umechafuka na bado kuna moto unakungoja, kwa sababu Allah anaongeza anasema, yudhaafu lahu aladhaba yauma alqiyama, wakiwa ndo wanaadhibiwa tena wanaongezwa pia adhabu nyingine.